Inquiries and services call 0707967032, 0707967032. Thank you.
Senior Dave TV.
Note that we could have some little coordination and they said they called you earlier. You are still rude over the phone, still in person. I feel that we are all human beings, despite the uniform. We are all human beings. But I feel so. Something which I hope shall not continue down the line as we try to help Mr. Dave here. And I hope he is a good man. Because
Hello?
Hello.
Hello. Mambo Senior Dave.
Kidogo. Ebu nitakupigia tafadhali. Who is that? Hataki nimalize premiere. Niconfirm either kama ni cholea.
Pia nitafeel kama una undermine investigation.
Sikupei muda ngumu yangu tu, unaweza kuexplainia the reason why
Jesus. Is there a problem? Jua nowadays my people. Nilikuwa na watch premiere ya 1:30.
since nilianza hii mission tumepitia mangumu sana, so many things, na
Who is this? Yes, what's up?
Hello, hey.
Okay. Ni officer.
Hello.
Ah, Mr. Sir.
Hello, sir.
Yes, habari yako?
Mzuri sana, sir. How are you?
I'm fine. Adio.
I see today you are cooperative.
Thank you, thank you very much.
Eh? You do the honors, eh?
Asante sana. Yes.
Very happy to see you today.
Karibu sana.
Sijasumbuka sana nikifunguliwa.
Ni kweli. Ah, vile nimeona ni wewe. At least niko na hope.
Hata nafurahi sana.
Ah, thank you, thank you, thank you.
I'm just joyous, as in furaha tu bora kabisa.
Yes. Wacha nifunge mlango huyu bwana.
Today
Habari imekuwa vipi?
imekuwa mzuri.
Aha.
Niko tu na hiyo roho mambo leo itakuwa mzuri.
Mambo itakuwa mzuri. Asante sana.
Juu hujakasirisha roho yangu.
Leo hakuna behind the bush.
Sasa kunipigisha kitaka leo. Yes. So, niko sawa.
Yes, otherwise hata nimekuwa nikiwatch something here.
Ah.
Ndio nilikuwa naona watu hapa wanakuwatch. Anasema tunataka huyo DCI atusaidie tupate Baba Dave.
Bado hivyo.
Hiyo ndo wanasema.
Yeah, hiyo maneno bado tunaendelea polepole, si unaelewa?
Yes.
Yeah. Huwezi rush.
Hawezi ukarash kweli kweli kweli. That's true.
Yeah.
Na tunashukuru God.
So how have you been doing since the last time after a bad meeting?
I'm great. I can say I'm great. Namshukuru Mola kwa sababu ya hii sekunde ambayo ameweza kunipatia.
You're great, eh? Yeah. Okay.
Naweza nika breathe. Yes.
Sasa mimi
Thank you.
nilienda na nikapata kweli labda mimi ndio nilikuwa nimekuja mbio sana. Juu hata nimeangalia ile mambo yako ulikuwa unaniambia content creating. It's really sending a message and really good. You are doing a good work, sir.
Thank you. I appreciate that.
Yeah. Sio rahisi kuwa that impact in the society.
God bless you. Ni kweli.
Something good.
Tunang'ang'ana kabisa tuone venye mambo itakuwa.
Yeah. Yeah.
Although mashida pia ni mingi, mashida inakuwa mingi. Napata a lot of threat from those people wenye tuna sanitize. Yo, that is my work.
It never gets easy.
Yeah, na haikuangi rahisi. Kama saa hii, as I told you, niko na stress mingi sana because my dad sijui kwenye yako na kwenye yako aligeuzwa akakuwa gaidi.
I just hope you are on good road, ama pia mi wataka unisanitize ama unataka aje nikuwe huko. Na unajua sasa umesema sanitize. Eh?
Yes. Eh?
Wataka kunisanitize pia mimi?
Hapana, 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 siwezi kwa sababu hauna mtu hapa.
Ah. Oh.
Yes.
Ama kusanitize unasema gani wewe sasa? Unajua kusanitize vitu ni mingi.
Kusanitize ni kama sasa napata mkiwa wawili, wewe na mtu mwingine, your partner. So unakuja pale intact, Ndio naweza ku do the necessary.
Nadhani hapa tuko wawili.
Sasa your partner sasa. That is yule mrembo ambaye ama wife, kama uko na wife. Are you married? Just asking.
Then vitu vingine kama hiyo. Unajua they say you give financial life, finance life, your next move private.
Ni secret.
Eh?
True, true.
Get back to that, to our previous business. Eh?
Thank you.
Okay. So kwa tumeongelea maneno ya words,
Pardon?
tumeongelea maneno ya Charles.
Yeah, ile ya
Nilikuwa na nadhani nitampata huku,
oh, hajafika. Juu hata ameniambia ulikuwa umempigia simu na akaniambia ni kuexpect utaingia hapa around 1 p.m.
hajafika but
na naona by the way imeenda na 30 minutes.
Okay. So maneno inachanganya sana.
Ni kweli.
Okay. So najua Chagi, apart from being a colleague, tumepitia mimi na wewe.
Mr. Jackie.
Yeah, so last time vile uliona mimi nimekuwa harsh hivyo, it was out of emotions.
Na pain.
I'm looking for a friend. No. Despite him being a colleague, it's like a brother to me. He's a colleague.
As a colleague.
Yeah, but colleague whom we've grown into each other. Tukakuwa mabest ni kama bros, unaelewa?
Na kuelewa.
Yeah, because tumepitia na yeye mambo mingi.
A lot of things.
Tumekuwa pale training KDF kidogo hivi, masomo ni mzuri, tukajipata tumeruka ruka hivi mpaka hapo penye tumefika saa hii. Na wakati niliona ajibu message na comply na the standard protocols of work, I had to come and look for him.
Thank you very much.
Yeah.
I think you looked Mr. Jagi at the right place because as you said yesterday, Mr. Jagi was helping me
Okay.
when I have some conflict between my client na amekuwa akiingia in na kunisaidia.
Okay.
In fact, there is a complete mission we have succeed together. Na pia kuna zingine ziko incomplete, we haven't accomplished them until ilifika hii time ya tukapatana na a certain man yule anaitwa OCS mwenye nilikuwa nakueleza, na vile Jagi aliweza kuingilia ile story, tukapata ule kumbe ni mkubwa, lakini ni mkubwa bae ako hapa kwa hapa na magaidi. Tuseme Mungu ni mwema kwa sababu tulimanage kuokoa yule msichana, but after kuokoa msichana yule, the connection ya wale magaidi wakaona they want to do the revenge. That's the time yenye walichukua our officers.
Okay, kuna kitu hapo nimesikia umesema kusaidia. Hata kuna wakati ingine tulikuwanga posted huku mtaa hii Thika.
Oh, huko Thika.
Mahali
Mlikuwa Nairobi ama Kiambu?
kwa Kiambu. Unatembea tembea Kiambu, unajua Thika bado iko Kiambu. Unajua hii kazi tu kuna hii maneno nakuwa.
Mkiwa na Mr. Jagi.
Najua kuna hiyo yeye yako huko, mi niko huku, lakini tuko field pamoja. So unajua nyi wote kila mtu na bahati yake. Mwingine anapanda, mwingine anabaki. Na leo anamaanisha rangi. So kuna wakati ilikuwa tu mahali kama security bouncer hivi. Yeah. Hii katika hii harakati ya kazi. So like tulikuwa nakuuliza side gig, hapo niliona nilirush.
Ile unajua kama unataka ukweli
Lazima ufanye kazi yako.
lazima upreson, eh? Lazima upreson. Because ukua hizi
Hautajua.
na mtu anaweza ona au mtu ana joke. So hapo your misunderstanding, I hope you take it on a kula level, eh?
Unajua vile naona tunaongea, sijui kama tuzime hii tusianike miato yote.
Na kula level.
Unajua nime na record by the way, sijui kama nakosea. Ndio naona tunaongea mambo mengine ya kiurafiki ya undani.
Sasa
Tusikue tunakosea kurecord, maybe tuanike mambo mingi.
Unajua wakati niliingia nilikwambia uliingia na spirit mzuri. Wakati ingine kama ukipata mtu ana jambo sio vizuri uendelea kukua ati hiyo unafinyilia yeye kutaka kusqueeze kitu itoke penye haiwezi toka. Yeah, so on that note, that's Miss Junior. I hope you find a place to take it easy about me and on that.
Okay.
Vile tu as I told you, a brother, a colleague, a friend. And I was under an impression that kama ya maneno iko kama unahusika kidogo, lakini after going and coming,
Ukafanya more investigation.
ile tu hapo juu juu nimekuambia nimeona kazi yako ni mzuri.
Ni mzuri.
Ya sasa sijui hapo tutafanya aje, eh? Juu saa Officer Charles, ama tumgoje ngoje ama unaona aje?
Tunaweza tukamgoja. Although mkubwa, unajua turudi hapo kwa sanitization kidogo. Sijui mbona na feel niko uncomfortable sana. To share all my secrets or all my plans yenye niko nazo kwa hii maneno. Sijui kama unaweza nipee kasimu kako kidogo. Kague kague 1 2
So simu sasa ukuulize aje?
tafadhali.
Ukipata vitu sensitive hapo kwa hii simu sasa.
Najua nowadays it is very hard to trust anyone. And you should not trust everybody you met. Ni kweli?
So especially wataka kusanitize nini?
Na nataka tu nijue kama between you and those dangerous criminals whether there is connection, because sahi
Na unadhani ni connection gani unaweza pata kwa hiyo simu wewe ni kuuliza?
najua kulingana na vyenye hii story iko.
Senior Dave. Juu sasa hii maneno sasa umeanza kucomplicate tena. Nimesema leo ni mzuri leo.
Najua sasa shida iko ni wakati wenye unapata wale ma dangerous criminal wenye tunashika ama wakishikwa na Officer Charles, unasikia wameachiliwa,
Okay.
unasikia wakienda wanaachiliwa. Tukiuliza kuna ile rank yenye hatujui ni nani, unasikia kuna OCPD, kuna huyo OCS. Now unakuwa mtu ambaye ako na uoga sana kutrust anyone mwenye anakuja kwa ofisi.
So hata nini unaweza simu nitakupea, sina shida nayo, lakini ukuuliza aje? Asa ni nini hata nikikupea utaangalia uone ufikirie labda.
The moment utanipea simu yako, let me say nitaweka kwa system ambayo huwa na believe juu haijai fail, naitwa ADC code, that is anti-direct code. Nikiweka pale itatoa all the information, maybe the plans, ndio at least tujue. Unajua ni poa mkubwa, at least inaweza kuwa ni ina sound funny kusanitize officer, lakini naomba tu tafadhali, kwa sababu najua ukiona umerudi hapa na uko na that smile, maybe you are ready to get in and to help me.
Just hope the smile is already a good start that I'm one of the good guys.
Yes.
Siwezi kuwa nahusika na hao watu.
You know the face tells more. That smile inanionyesha ya kwamba there is hope.
Lakini sasa unajua hii simu nimebeba siri ya serikali. Siwezi peana peana hivi tu.
Lakini ningeshukuru sana kama tungeangalia tu kidogo juu juu ndio tuweze kujua whether it is real, at least hata nione kafoto kako ukiwa na uniform so that I can trust you, unaona? Na nijue ni kweli haiko hivyo venye nafikiria, because let me say many people wamekujudge, not only me, even my director, even my whoever is watching me, wamekujudge sana, but Wacha niseme wamekujaji kwa sababu hawakujui. But as times continue, maybe things might end up well. My people, naongea tu.
Najua mimi nilikuwa hapa investigation, and if that can help for me to achieve my goal of finding my brother who is my colleague, I feel that I can do, but don't try to dive very much into my phone.
Okay, there's no problem, sir.
Okay? Yeah.
Thank you, thank you.
I think you can.
And I think the best thing we can start with, so that I can have that 100%, or maybe don't know who is calling using private number. You know, nowadays, you know, you have a lot of enemies, eh? Can you kindly give me your number, sir, so that I can just phrase it here and confirm whether this is your real phone? You know, many people has been faking here to convince us. Let's see. It is true. So my people, I think there's a original phone. Hakuna a copy, hakuna a copy ya simu.
And
Aniwekea ile kodi yangu.
don't attach very much.
Yes.
Don't attach very much. You know, nisitoke hapa alafu nirudi hivi. Naambiwa nimeanza kuwa reckless.
Yeah, sasa hiyo nikisanitize hivyo itatuonyesha ukweli.
Huh?
Sasa nikitaka at least uweze kutupea that thing ya Mr. Njagi, utuambie unajua Mr. Njagi kiaje, Mr. Njagi umekuwa na yeye kazi wapi, umeaccomplish mission kama ngapi? Unajua vile ulituambia ya kwamba we ni mkubwa wa Njagi, I understand and I respect that. Ama we ni workmate wake. Can you explain to us so that we can understand?
Thank you. Vile alikuwa nimekuambia hapo nyuma. Story na Mr. Njagi, we have been through a lot. Tulichukuliwa kama maofisa the military.
Aya, umekuwa military naye.
Yes.
That is upande wa KDF.
Yes. He did some, and we underwent the training of officers. So it military science, which tunaelewa hiyo maneno tu yuko ndani, acha tusianze kusema sana. After that things went well. Ja mission ya serikali huwezi sema. My mission, tupata military intelligence. Kwa tukaona ni kama hatutoshei vizuri, tunakaa kichaka sana. Unajua tu mwanaume ni mwanaume, na ile tu maneno tu hiyo. Nakwambia unafaa naongea sana we. Sasa toka hapo tukaingia polisi hivi, uchunguzi hivi. Yeah. Kwa hiyo ingine sasa tukajipata tuko penye tuko, na sitakwambia sasa ni wapi. Ndio zianze kuleta complication sana. Nakwambia huwezi ongelelea sana ongoing investigation. Na kama leo we in good spirit, ndio tu nimekuja kufuatilia maneno penye tuliachia mwisho.
Okay. I think Mr. Njagi tumekuwa tukiongea naye mambo mingi. What's your nickname?
A nickname.
Are you Mr. Brown? Juu Mr. Njagi kuna a certain officer alikuwa ananiambia anaitwa Brownie.
Unajua sasa we don't use code names zenye tumeenda mission nazo. Because you never know who is watching ama who is whatever where he is, unajuangi mtu. As vile tulikuwa tumeongea hapa, you can't trust anyone.
Hauwezi.
Yeah, so
True.
official's name, they go by Mansur Ibrahim. Tatu hiyo baki ingine huko chini.
Juu Mr. Njagi nakumbuka kuna time aliniambia kuna certain officer walikuwa wanafanya kazi na yeye, ika happen ya kwamba ame rest in peace.
Sitaki Ah.
So the following day akaniambia kuna rafiki yake wanafanya kazi naye anaitwa Mr. Brown, anamuitanga Brown.
Sijui mbona unakaa familia hivyo, kwa sababu hata alinionyesha picha akaniambia mkiwa na yeye sijui mlikuwa Mombasa mission huko. Ni ukweli?
Hii rangi unaona tu na qualify kuwa Mr. Brown. Nimesema maneno ya mission yatokea.
I don't know whether, but tukimpata atatuambia kama ni wewe.
Tukisema maneno ya mission, sasa nitakuwa nimeanza kuwa compromised. Na hiyo sasa ni hatari kwangu. Na vile unajua I'm an officer of the arm, niko na nimekula oath, just a civilian. Vile tu nimepata maneno yako. Pia mimi nilienda nika sanitize wewe. Ndio maana niko hapa. Ile tu ile on a very good mood.
Thank you.
Yeah, ndio hii maneno usaidia kupata ndugu yangu.
God bless you for that.
Sitaki, sitaki, sitaki.
Utanisaidia?
Mimi wewe ndio unanisaidia. Sio mimi nakusaidia.
Hey, wacha hata mimi nipige hiyo bwana. Thank you.
Wewe ndio unanisaidia. Sio mimi nakusaidia.
Kama tutasaidiana, wacha niseme tutasaidiana.
Sasa kuanzia hapo mdogo mdogo pole pole. Sasa tushaelewana.
Because
Kuna hiyo ati kisirani bad spirit.
Thank you. Thank you very much.
Mfanya mambo tutembee pamoja. Saidia vile unaweza nisaidia. Mimi nikusaidia vile unaweza kusaidia juu umeniambia Mr. Jackie he has grown to be afraid of yours. Eh? There we have something in common. Eh? A friend, a friend. And a friend of a friend is a friend. An enemy of a friend is a... So wacha tutafute haya maadui sasa. Wacha tuingie kambi moja.
Thank you.
Unaelewa?
God bless you.
Tuingie kambi moja.
God bless you for that.
Tuingie kambi moja ndio haya jamaa tudili na wao vizuri.
Nimeshukuru, nimeshukuru sana.
Vile nimesikia wamekusumbua sana.
Umefanya hata nisikie kumwaga machozi kwa sababu ni jana tu nimekuwa hapa nikiambia mafans support me, we do this and this, we have backup, we do have what, but I can see hope now.
Always there is all light at the end of the tunnel.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli yule mtu alisema ya kwamba, alisema aje huyo mtu?
Eh?
Alisema serikali ni kweli huwa inaingia wakati
Na iko na mkono refu.
imechacha.
Na iko na mkono refu.
Hey.
Hiyo mkono ni kama hiyo tuna stretch mpaka mwisho.
Thank you very much. Thank you, thank you. God bless you.
Lazima tuwafikie popote walipo.
We, tulikuwa na challenge ya kifedha.
Hatulengezi, hatulengezi, hatulengezi.
Lakini naweza nikasema asante sana.
Yeah.
Asante sana. Asante sana. Wow. Thank you.
Hapo challenge ya kifedha sio kitu inafaa kukumanda.
Good.
Unajua sasa wewe kama raia.
Director imemaliza? Nipe niangalie mkubwa sikue. Mkubwa.
Yeah.
Acha niangalie tu.
Hata sasa unaona sasa tunapiga story sana mpaka nasahau. Ai, ai.
Acha kwanza pia ni connect na hii utaniwekea password hapa.
Okay.
We, nowadays, eh?
Never guess easy, man. Just stop today. It's just but the beginning of the recovery of our friend.
Thank you. Thank you very much. Thank you very much.
So, how have things been going? Hawa jambazi hao wenye wanakusumbua kunaenda aje?
Kidogo tu, just sanitize something here. Yeah. Na sasa hapo najaribu kuliconnect hapa.
Je, imekwambia simu imebeba siri ya serikali bwana. Sikae nao sana. Sileta complication. Sasa ukikaa nao sana sasa naanza kufeel insecure bwana. Naanza kusikia ni kama demu yangu ndio kwa hiyo simu bwana.
Nikuulize, nani umeandika Muhammad Ibrahim Amin?
Hawa ni watu huko, si unaelewa? Hiyo maneno ni ya hiyo nimekwambia hapo. Sasa umeanza kuingia sana bwana.
No, sasa juu nimeona anakwambia hey, we
Hii imeanza kuingia sana.
go and investigate that, go and investigate that case.
Hii maneno imeanza kuingia sana.
Aya, mkubwa
Sasa hii maneno nakwambia hii ni serious.
umetoka kwa mkubwa
Nimekwambia kitu umebeba serious serikali.
my people.
Hata hiyo mchezo umeanza sio mzuri hata kidogo. Na ni hatari kwa yeyote, hata kwako.
We
Unaweza uliza maswali zenye huwezi jibu. Hapa nimekuambia leo tumekuja kusaidiana.
thank you
Yeah.
my people. Trust everything you are watching.
Sasa unaona sasa Jagi
Things are like that. Huyo si ni mkubwa wa ma DCI. I mean,
nasema hii maneno tumesema huko hatutaki Iran hiyo vitu ianze kujulikana sana.
we thank you God.
Sumbua sana.
Niliona, thank you.
We relax kwanza, kaa chini.
God bless you for coming.
We relax kwanza, kaa chini. Kwani Charles afiki ama ni aje?
Unaweza ukaniruhusu niangalie nani wanagongagonga?
Okay.
Thank you very much. We, my people, mambo iko sawa.